Mfanyabiashara wa Tanzania na bilionea kijana zaidi barani Afrika, Mohamed Dewji, amesema aliwaambia watu waliokuwa wamemteka wampige tu risasi siku ya sita baada ya kuwa ametekwa. Kutekwa kwake mwaka mmoja uliopita wakati akiingia kwenye gym iliyopo kwenye hoteli ya Colosseum jijini Dar es Salaam kuliteka vichwa vya habari na kufanyika msako mkali kumwokoa. Akiongea kwa mara ya kwanza na chombo cha habari kuhusiana na sakata hilo, Dewji ameiambia BBC kuwa wakati anawaambia hilo watekaji, alikuwa amefunikwa macho na hakujua alipokuwa. Nilikuwa nimefunikwa macho na kuna muda walikuwa wakinitisha kwa bunduki kichwani, na siku ya tano ya sita baada ya kutekwa nilihisi napoteza uwezo wangu wa kuona, Dewji amemwambia Audrey Brown kwenye kipindi cha BBC Focus Africa. Watekaji walikuwa wanasema naenda kukupiga risasi, na mimi nikawa nasema nipige na niue tu, sababu nilikuwa nimeshindwa kuvumilia. Unashindwa kujua ulipo, umechoka, sababu ni aina ya utesaji, amesimulia Dewji. Dewji amesema alikuwa akisikia kuwa watu walikuwa wakimtafuta. Nilikuwa nikisikia sauti za chopa na kudhani kuwa zilikuwa zikinitafuta. Baada ya kushikiliwa kwa siku 10, Dewji aliachiwa na watekaji hao waliomtelekeza katikati ya jiji la Dar es Salaam. Hadi sasa haijulikani nini azma ya watekaji hao, na Dewji mwenyewe bado yupo kwenye giza. Bado sijui kwa nini ilitokea, amesema. Ni wazi lengo lao lilionekana kama ni fedha walikuwa wakitaka. Mwisho wa siku waliniacha bila kupata fedha hizo. Dewji anaamini kuwa watekaji hao walikata tamaa kutokana na jinsi tukio hilo lilivyotangazwa na vyombo vya habari. Dereva taksi Musa Twalib amekamatwa kuhusiana na tukio hilo na ni mshukiwa pekee anayeshikiliwa na vyombo vya dola. Dewji anaamini watekaji walikuwa watatu au wanne kutoka Msumbiji na Afrika Kusini ambao anaamini walitoroka nchini. Na sasa mfanyabiashara huyu amesema amefanya mabadiliko katika maisha yake, ikiwemo kubadilisha taa za nyumba yake kwa kuweka bulb zenye mwanga mkali, na ameacha kufanya mazoezi peke yake ufukweni. Amesema kuteka kwake kumemfanya aone umuhimu wa kusaidia jamii. Amefanya pia mahojiano na BBC Swahili pamoja na idhaa zingine katika shirika hilo la habari la nchini Uingereza. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.